Sasa hivi kila wanachokifanya Yanga ni kama kinaenda kwenye mstari wake au kipo kwenye mstari wake. Yaani kila kitu ambacho wanakifanya Yanga sasa hivi kimenyoka, na kila hatua wanayopiga wanazidi kuzivunja rekodi na kuzitengeneza rekodi za kwao. Taarifa iliyotoka muda sio mrefu kupitia kwenye akaunti yao ya klabu, Yanga wamefunga magoli 115 katika competition zote ambazo wameshiriki msimu uliopita. Sio kitu kidogo, sio kitu kidogo kufunga magoli yote hayo. Wameyagawanya hapa kwenye NBC Premier League wamefunga magoli 71, CAF Champion League wamefunga magoli 19, CRDB Federation Cup wamefunga magoli 15, Mapinduzi Cup wamefunga magoli 8, huku Community Shield wakafunga magoli 2. Ukijumlisha hayo yote unapata magoli 115, kitu ambacho sio kitu kidogo, sio kitu kidogo kwa sababu hayo ni magoli sio kwamba labda ni pasi, ni magoli 115. So ni kitu ambacho cha kujivunia kwa wenye klabu yao, mashabiki na wanachama wa Yanga, kwa pale ambapo wanazungumzia kuhusiana na kwamba klabu yao imefika mbali, ndo mambo kama hayo. Lakini pia ukiangalia walivyovifanya msimu huu uliopita ni vitu vingi sana. Wamechukua kombe la CRDB Federation Cup, wao wakiwa ndo timu ya kwanza kuchukua hilo kombe toka lianze kudhaminiwa na hawa CRDB Bank. So wamezidi kuonyesha kwamba wao ndo wanajua kuzindua haya makombe, maana hata hiyo NBC Premier League wao ndo walikuwa wa kwanza kuichukua baada tu ya NBC kuweka hela zao pale, ndo hapo Yanga wakaanza kulichukua hilo kombe na ndo wao walizindua pia. So bado wanazidi kuziweka rekodi, wanazidi kuziweka rekodi kiasi ambacho kinawavutia viongozi wengi sana kwenda kutembelea kwenye makao yao, makao makuu ya klabu hiyo pale Jangwani. Ukiangalia ni juzi Biteko, Dokta, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati na madini, Biteko alienda kutembelea makombe, kuangalia makombe jinsi yalivyo, na akavutiwa sana kiasi cha kwamba alideclare kabisa kwamba Yanga imeiheshimisha nchi na Yanga inastahili kuendelea kujisifia kwa hiki ambacho inakifanya, kwa sababu pia organization yao ya vitu vyao iko vizuri. Aliyasema hayo, lakini pia akakiri kabisa kwamba na yeye ni mwananchi, yeye ni mwananchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kuipa platform team kuona viongozi pia wakubwa wana enjoy kuiona hii klabu, wana enjoy kuiona klabu, lakini pia wanafurahia kile ambacho wanakifanya. Lakini kitu ambacho pia mimi nakisubiri nikione ni pale ambapo huenda Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akatembelee naye kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga, na hii itakuwa wonders, na kama sio kwamba inaweza ikaleta vita kwa mpinzani wake ambaye ni Simba, sijui nini kitatokea, lakini kwa mafanikio ambayo Yanga wameyapata na wanazidi kujitengeneza, ni halali hata rais akienda kutembelea atawapa moyo mkubwa sana. Na pia ukiangalia vision ya rais wa klabu hiyo ya Yanga ya Engineer Hersi Said, anaonekana kabisa ana malengo makubwa sana na hiyo timu, anaonekana kabisa kuna kitu ambacho anataka kukitengeneza kwenye hiyo klabu na ndio maana ukiangalia pia akizungumzia, yani ukimuuliza maswali hata ya kumtega ya mitego vipi, anajua jinsi ya kuyatako na kuyajibu maswali yako. Hata kama ulikuwa unataka umtege labda ajibu vile ambavyo unataka, kuna namna ambavyo anajibu kisomi zaidi na kiweredi zaidi. So hiyo ndio inahitajika kwa mtu ambaye anaongoza timu, na ndo hapo utakuja kugundua kwamba kwa nini CAF waliweza kumpa kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, kutokana na brain yake, ubongo wake unaonekana unafanya kazi sana, na ndio maana alipewa hiko cheo. Lakini hata Yanga kipindi kile ambacho walikuwa wanacheza na Mamelodi Sundowns walivyoonekana kuonewa, yeye hakuwa direct upande wa Yanga kwamba wameonewa. Alichokifanya yeye alitumia mamlaka yaliyopo kuweza kuandika barua na kuweza kuiwasilisha makao makuu ya CAF, lakini hakuonekana akilalamikia moja kwa moja kwamba Mamelodi wamebebwa, Huku akiwa anajua kabisa Mamelodi wamependelewa, lakini yeye aliamua kutumia busara zaidi kuliko kutumia nguvu. So hicho ni kitu ambacho kinafurahisha na kinapendeza kuona kwa kiongozi mkubwa kama huyo akiwa na maono kama hayo. Naamini pia kuna viongozi ambao wanajifunza kupitia yeye, na ndio maana pia ukiangalia klabu kubwa kama TP Mazembe zilikuja kujifunza kwa Yanga vitu vingine, lakini watu wakahoji kwamba TP Mazembe ni timu kubwa ambayo imechukua kila kitu Afrika. Wamesahau kabisa kwamba kuna namna ambavyo maisha yanatakiwa yaende, afu kuna muda ikifikia at the climax, kuna muda inafika mwisho, so unahitaji kutengeneza kulistart, yani kulistart. So kulistart unatakiwa uangalie wenzio wamefikia wapi, wameanzia wapi, lakini watu hilo hawalijui, wanaamua tu kwamba Yanga ni ndogo kuliko TP Mazembe, so how TP Mazembe aje ajifunze kwa Yanga? Wamesahau kabisa kwamba kujifunza hakuna mwisho, kujifunza hakuna mwisho. TP Mazembe waliona kuna sehemu ambapo wanahitaji kuongeza na Yanga wamefika, na ndio maana wakawafuata wakawatafuta ili waweze kuongezea. So mimi nipo pamoja na Yanga kwa kile ambacho wanakifanya, kwa sababu unaona kabisa vision yao inaonekana. Vision yao ya kuitengeneza klabu inaonekana, lakini pia hata usajili wao wakisajili unaona kabisa hao wanasajili wana lengo gani. So tuendelee kuziombea timu zetu zote ambazo aidha zinashiriki mashindano ya kimataifa ili zikafanye vizuri kuendelea kuliletea taifa heshima kubwa.